Bado kuna changamoto mbalimbali kwenye uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu katika utendaji. Ndio maana tunakuwa na audit finding nyingi. Na tunatoa wito kwa serikali, maafisa masuhuli wasimamie vizuri ili tupunguze ukubwa wa hizo management letter. Kama ambavyo anajitahidi. Kwa mfano ACGEN anajitahidi sana kutoa miongozo kwa ajili ya kutengeneza hesabu. Basi na upande huu pia tuzingatie, maafisa masuhuli wazingatie kanuni, sheria na taratibu kwenye utendaji ndani ya serikali, ili tusiwe na hizo peji kubwa ambazo wanasema kuna 400 na kitu. Zote hizo ni kasoro ambazo tumezibaini. Hatuimbi, tunafanya kazi, tunaripoti na tunapeleka bungeni. Kuna hatua zinachukuliwa. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya sehemu bado mapendekezo yetu hayajafanyiwa kazi na mtayaona yapo, lakini kuna sehemu ambazo yamefanyiwa kazi. Na waheshimiwa wabunge, kama ninavyosema mimi nachukua ripoti zangu nikizipeleka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na katiba ya nchi, ripoti zinaenda bungeni. Kuna watu wengine wanasema CAG apewe meno au anakamata. Nadhani ya meno sio mazuri kwa CAG, kwamba yeye awe ndio hakimu, yeye ndio amue, alafu awe polisi akamate apeleke ndani. Nadhani ndio maana tukawa na ile check and balance. Tukishaleta inaenda kwenye bunge, na bunge linatumia taratibu zake za kibunge na ndio inaisimamia serikali. CAG hasimamii serikali. CAG anatoa taarifa ya utendaji wa serikali. CAG ni jicho la bunge.
Kuwa na hati safi ama inayoridhisha haimaanishi kwamba kuna matumizi sahihi yenye tija ya fedha za umma. Ni kwamba tu utaalamu wa kuandaa mahesabu kiutaratibu umekuwa mzuri, kwa mtu anaandaa mahesabu kwa standardi za kimataifa zinazotakiwa. Kwa hiyo ni statement ambayo ni muhimu sana iwe underlined, kwa sababu kuna mtu mwingine akiona 99% anaweza akajua sasa mambo ndo hayo, tuchukue shuka tulale. Lakini kumbe ndani yake ni kwamba tu watu wameshakuwa wajanja. Sasa natakiwa ki standard niweke hii, niweke hapa, niweke hapa, naandaa kweli. Mkaguzi akienda kuangalia kwenye karatasi iko perfect. Lakini swali linakuja huko chini kwenye utekelezaji, kuna thamani ya fedha? Fedha za umma zimetumika kwenye standard? Kweli ni kwamba katika utaratibu wa kawaida bunge linatakiwa pale ambapo maazimio yanapelekwa hayatekelezwi, ni ukweli ni jukumu letu kama bunge kuwaazimia ambao wanatakiwa wahakikishe maazimio ya bunge yanatekelezwa, lakini hawayatekelezi. Sasa kwa sasa sitaki kutoa comment kwa sababu ripoti ya mwaka huu hatujaipitia, lakini ripoti ya mwaka jana tulivyoichambua mliona wabunge walivyokuwa wakali. Kwa hiyo kama yataonekana yamejirudia yale ambayo wabunge walikuwa wakali sana wakati tunajadili ripoti mwaka jana, basi labda tutarajie labda hatua za ziada zinaweza zikafanyika katika session hii. Lakini katika serikali za mitaa kumekuwa kuna wakurugenzi ambao wamekuwa wakihamishwa, wengine wakitenguliwa, wengine wakichukuliwa hatua. Lakini sitaki kuwa msemaji sana kwa sababu mimi sio waziri wa TAMISEMI. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona kama mwenyekiti wa LAC, ambao nadhani haitatui haya matatizo, ni kwamba mkurugenzi anaharibu sehemu moja, anapelekwa sehemu nyingine. Kwa nadhani kuna eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi, hasa watu ambao wanamshauri mtu ambaye anateua. Yaani watu ambao wanamshauri rais katika uteuzi wa wakurugenzi. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa sababu unapozunguka kwenye miradi unakuta eneo mkurugenzi huyu anaonekana ameharibu, alafu amepelekwa eneo lingine, haitumi ujumbe mzuri. Kwa ni eneo ambalo sisi kama kamati tutalifanyia kazi ili tushauri bunge na vile vile bunge limshauri rais, kwa sababu rais ni mtu mmoja tu, anategemea watu wengi wamsaidie. Sasa changamoto inakuwa pale ambapo wale ambao wanatakiwa wamshauri ili wateuliwe watu sahihi, ama uundwe mfumo madhubuti Wa kuweza kuchuja na kupata wakurugenzi sahihi, kunakuwa kuna walakini hapo.
Upo umuhimu kuwa na watu wenye sifa, kwa maana waweka hazina wetu, wahasibu wote kwenye taasisi zote, kwa maana halmashauri, lazima tupate watu wenye sifa. Kwa mfano, ni lazima mtu awe na CPA. Sasa huwezi ukaenda ukamweka mweka hazina wa jiji anakusanya zaidi ya bilioni 40, bilioni 50, anaandaa hesabu, hana sifa hiyo. Kuimarisha mifumo, bado halmashauri zetu hazikusanyi mapato, mifumo haisomani. Yaani kiasi ambacho kinachopotea kwenye mifumo ni kingi sana. Tukiimarisha mifumo ikasomana, mamlaka mapato huku kwenye tausi sijui kwenye halmashauri ikisomana, na uhakika Mheshimiwa Rais ataweza kufanya mambo mengi na serikali itafanya mambo mengi ya miradi. Na kuna jambo moja CAG umelizungumza hapa kwenye taarifa kwamba unaweza kuona kwamba imelipwa bilioni labda 400 ya riba. Sasa kwa tafsiri haraka haraka mwandishi wa habari anaweza akaona kwamba kwa nini riba imelipwa na kwa nini siwe ni hati chafu. Sasa utaona hapo ni mtazamo wa kutoelewa. Lakini IPSAS zinasema wazi kwamba ni namna gani watakuwa ripoti hiyo. Kwa hiyo bado msitizo nadhani ni elimu, elimu, elimu. Na sisi tuhakikishe, ndugu waandishi wa habari, bunge kama wawakilishi wa wananchi tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi ili kulinda maslahi mapana wa Tanzania.